Umeona bwana, kama nilivyokuambia, wewe ni mpenzi wangu wife material.
Kwa hiyo inamaanisha mimi nitakuwa mother house wa hii nyumba.
Sasa wewe sio mother house tu, wewe ndio utakuwa big mother house.
Wow.
Si umenielewa? I love you to my heart for me, my gwede gwede.
I love you too. Oh, jamani nakupenda.
Yaani natamani kichwa changu hata nikipasue, yani upendo wangu utoke ubomoke kama ubongo. Pwa! Nikisema ni uwe cha hadharani hivi, kwanza utajaa, unaweza ukapasuka pale Kariakoo, pwa, watu wakaokota upendo wangu. Yaani hakuna anaye. Jamani mimi nakupenda ujue wewe. Upendo.
Nakupenda pia.
Unanipenda kweli? Basi mimi nyumba hii nakupa hii nyumba ya kwako.
Nyo, mnafanya nini hapo? We mwanamke unafanya nini na mume wangu kwa kichochoro?
Wewe na wewe nini na wewe?
Sitaki, mnafanya nini?
Wewe mimi. Maza nisikilize mimi.
Sawa.
Unajua nini? Huyu mtoto umemwona huyu? Huyu mwenzako huyu. Huyu ni yatima. Hana baba, hana mama, hana mjukuu, hana babu, hana nani.
Maskini ya Mungu.
Mimi mwenyewe kalipoanza kunihadisia story yake nilikuwa nimelia kidogo. Alafu ndo nikaendelea kukasikiliza story yake. Kwa hiyo tumsomeshe, anataka kusoma shule. Tunamsomesha.
Haya mume wangu hakuna shida.
Hapo ndo napokupatia na mke wangu. Ah! Simu yangu inaita. Basi haina shida. Sasa msalimie.
Karibu ndani.
Msalimie.
Mara, karibu ndani.
Msalimie.
Karibu.
Haya, haya. Oh, tumepata zali. Yaani tumepata zali kumpata mtoto ndani ya nyumba, yani zali baraka hii. Ni baraka, ni baraka.
Una mchepuko nao unasumbua huyu. Ichapo mimi siji mwanaume wao na jeshi. Halo. Oya, mimi nishafika, njoo basi. Njoo.
Kwa nini uje nyumbani na wewe jamani?
Nipo.
Uko wapi sasa? Ah, mimi sitaki matatizo kila siku nakwambia. Mimi sitaki bwana mume wangu. Mimi sitaki mambo ya kijinga bwana na wewe.
Sasa jamani, mnaogopa mimi tena jamani, kati mtu mimi nakupenda jamani, mtu nimekuja. Lakini mimi kilichonileta huku ni nini?
Mimi namuogopa mume wangu bwana.
Macho yako kwanza yavokaa kama kifurukobe. Ah, we mtoto we. Ah, ise. Unanifaa sana. Wewe mimi ndio kidogo mzuri mzuri, macho amekaa vile umebarikiwa na Mungu. Ah, we mtoto wewe unanichanganyaga nikikuonaga wewe.
Ah! Mke wangu, mama. Unafanya nini hapo? Nimewafumania leo mama yangu. Nimelifuma hiyo. Mke wangu linatongozwa jamani mama. Nimekubamba.
Nini?
Nimekubamba. Hey, we kubwa zima midevu fwana unaniamkia shikama. Shikama. Hey, wewe ni nani?
Ah, tulia mume wangu.
Sawa usisubirishe kwanza.
Nini?
Ni nani huyu?
Mume wangu, huyu ni houseboy.
Au si na kitambi? Hiyo. Haya,
Dada, napata kazi kweli hapa.
Kazi utapata. Mimi ndo mwanamke na huyu ndo mume wangu. Kazi umepata.
Jamani.
Nisikilize mume wangu.
Sogea, sogea.
Huyu ni houseboy.
We, mtume. Mbona houseboy mwenyewe mbona ana kitambi?
Mume wangu karizika tu, lakini shida ziko pale pale. Kwa tumpe kazi.
Haya. Kwa hiyo unataka kuniambia huyo mfanya kazi. Sasa itakuwaje sasa humo ndani?
Anafanya kazi kama yule housegirl.
Za ndani.
Na yule ana kazi zake kama houseboy.
Yule aliondoka kwa kipindi kile. Nilomfukuza ile kwa sababu nimemfumania na anafanya vitu vichafu chooni kule.
Utajua ujui yule umeleta wewe nilokuta naye hapa.
Alikuwa ndio sasa yule mjinga yule alikuwa anachungulia mwana ndani kule chooni.
Basi huyu ana tabia nzuri, kijana safi.
Tunakaa naye. Tunakaa naye. Mke wangu. Kama nakukubali. Sasa basi nendeni.
Nimepata kazi, nimepata kazi.
Kazi umepata.
Kazi utapata kwenda.
Ala, tangulieni ndani bwana.
Haya.
Tangulieni.
Haya.
Bwana hii. Jamani. Wanaondoka jamani. Wanaondoka. Mama yangu. Haya. Sasa hapa kidume nimepatikana. Lakini poa. Hii ngoma.